Kwa nini Zax? Unajua na ndio maana nimekuja naye leo Zax kwa sababu hii nyimbo yangu ya Vanessa itakiwa itoke muda mrefu sana.
Yeah, man.
Kama mnakumbuka, yeye ana nyimbo pia inaitwa Vanessa.
For real?
Kwa wakati wamekuja mwaka jana kunitembelea Dar, nilikuwa mimi nipo kwenye harakati za kushoot video. Nikamsikilisha nyimbo yangu inaitwa Vanessa, akaniambia, "Kaka, nina nyimbo Vanessa afu naiachia kesho kutwa tu hapo." Kwa ikabidi nikamwambia, "Kaka bwana, kwa heshima yako mimi naye tunaheshimiana sana." Unajua Zax mimi nimekuwa naye kwa bro ambaye tunafanya naye sana kazi. Toka kitu tunasoma, na nikamwambia, "Sasa kaka, achia nyimbo yako kwanza." Na kama unakumbuka kwenye matukio yake mwaka jana yote mawili mimi nilihudhuria.
For real, for real.
La kwanza na ile la Chunya. Moja ni kwa sababu namheshimu sana, amefanya vitu vikubwa, lakini pia ana kipaji kikubwa. Mimi ukinitajia A-list ya wasanii wa Mbeya, namba moja namweka yeye.
Na walioandaa show nyingi ambazo au huenda aliyepanda kwenye stage nyingi zaidi Zax For Real.
Ni yeye. Ni yeye. Na sio kwa sababu ni Zax, ni kwa sababu ni msanii anatokea Mbeya, tunapaswa kumuunga mkono. Ni talent ambayo hatutakiwi kuiacha ikapotea.
For real.
Mimi siku zote namuencourage kaka, hichi tunachofanya leo, kuna siku tu ambayo hatuijui itamachua na tutavuna matunda ya kile tulichokiwekeza.
Nakubali mzee
Kwa ndio maana hii Vanessa nimekuja kuachia leo, niko naye kwa sababu naye pia ana nyimbo inaitwa Vanessa.
For real, na ni bonge la ngoma.
Yes. Sio tu hivyo. Nadhani alivyoiachia leo, kesho yake mimi nilikuwa naimba ile nyimbo.
Oh yeah.
Yes, kwa mimi namfuatilia sana pia, amekuwa ni mtu ambaye tunashauriana vitu vingi sana kwenye game na kama unakumbuka TAMISEMI alipita yeye kufanya media tour karibu redio zote.
Yeah, for real.
Sasa watu wakashangaa kwa nini nyimbo yako afu anapita mtu mwingine kufanya media tour. Ni kwa sababu tunashirikiana kwenye vitu vingi sana. Lakini pia yeye amekuwa pia akinipa network, mimi nikimpa network. Kwa hiyo tuna share vitu vingi ambavyo ni very productive kwenye muziki wetu.
Bwana, hongera pia kwa kuwa.